Nothing like depression. Hey yo, what's up? If you're too fat. Today my makeup, the face, it's beat by none other than Mummie Francie. Yeah. Oh, now we are going to... Hey yo, what's up? It's a beautiful mommy, and I welcome you all back to my YouTube channel. Welcome back, feel at home and feel welcome. Hi. We're doing fine, we're doing great, we're growing. So, surprise, surprise, nimekuja kuletewa my first baby package na Minimingles Baby World, and I can't wait for you people to see. I had made another video nikikuwa kwa shop yao and everything that I chose, but they have delivered here nyumbani. So I'm just gonna show you how wamenidelivia hizo vitu, and I'm so excited because I got so many things that I didn't know I needed. Mimi nilijua mama utahitaji shawl, pampers, wipes, chupa ya mtoto na pacifier, full stop. Alafu for you, you will need the pads, panty. I didn't know about the nipple shield. I knew about her nipple cream because niliona wamama wakilia wakinyonyesha hiyo, nikasema nitakuwa natafuta natafuta. But when I got to Minimingle, they showed me a nipple shield yenye unaeka hapa kwa nipple, so mtoto akinyonya we usikii uchungu na mtoto ananyonya vizuri. So wameniletea nyumbani delivery. We went to the shop on Sunday with Mbaba and then tukachoose vitu mingi mingi. I'm just excited. I know I'm excited, and we're here. Who can guess? Who can guess to how many months? No, who can guess? Guess to how many months? If you're good with guessing, just let me know. Hapo kwa comment section, how many months are we? Sawa.
Thank you.
Thank you so much. See, umetoka class?
Nimetoka class. Na kazi lazima ichape.
Ay, lazima, maana class zitalipwa aje?
Lazima. School fees.
Mommy's bag. Hii ni ile siku ya kwenda delivery. Tuache kubeba suitcase. Mimi nilikuwa nimejipanga na suitcase. But nikaambiwa suitcase si lazima, get a beautiful mommy bag. So Minimingle wakaniletea beautiful mini mommy bag. Inakuja kwa colors ngapi?
Tatu. Kuna maroon, kuna navy blue.
Tatu.
Yes.
Na hii. So maroon, nude na navy blue. Alafu it has compartment inside here. Mbona ziko silver?
Hapa hivi, see if you have something wet. Let's say mtoto kama you remember bib.
Oh. Zile bib za kuwekea mtoto.
Yeah, sasa labda sikame stain. Ukishatoa unaweka hapa ndio isichafue hizi vitu vyako.
Oh. Okay, isichafue nguo zingine.
Yes. Hadi hata hapa hivi haiwezi pitisha chochote, ni unyevunyevu.
Yeah, iko na like, unajua zile karatasi za watoto za mikojo zile zenye nyinyi mlilalia, because Gen Z right now they don't know such things.
Of course.
Yeah. Haya. A pack of Pampers. Ini.
Hii ni blanket. Tulijiambia hatutaki kala mjue.
What is this?
Hii ni blanket. Hii tutaweka hadi kwa baby cot.
Okay. Oh, walinipatia vitu mingi zinakaa kama hivi, so sijui which. Sijui which is which. So we moving forward with it.
Hii ni blanket. Unaona tu?
Yeah, nitajua matumizi mbele mbele. I wanted colors zikuwe unisex na dull colors and not blue, pink. I don't know the gender. So baby necessity. Hapa tunaweka nini?
Sasa wewe ndio unajua kile utaweka. Maybe you want an extra diaper.
Oh, thermometer, zile vitu za kucha and all that.
Exactly.
Sitaki kubebana na ile kitu. Oh, na pia zisipotee.
But, alafu ile kitu unajua itararuka haraka.
Yeah, true.
But this one iko long last.
True. I told you I got a lot of hii ndio ile karatasi ya mkojo, si ndio?
Exactly.
Thank you.
This is the ukipumzisha mtoto kutoka kwa Pampers. Unaitandika kwa kiti hivi, ndo kama mtoto amekaa hapa asikojolee kiti ikapenetrate, haipenetrate. Umemtoa mtoto Pampers ama unataka kumtoa, si unajua tu wavulana.
Eh.
Shuu! Unamfungua Pampers ndani. Ametotesha kitanda yote.
Alafu nyumba ianze kunuka hivyo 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 tu.
So,
Na imagine sisi bado we are young.
yeah. So eka hii chini, ndio sasa unambadilishia nayo mtoto, alafu you can wash this.
Eh.
It's quite easy for you.
Yeah.
Haya. Another blanket. Hii ni blanket.
Easy blanket.
Hii najua ni nini.
Sema, guess.
Mlinifundisha. Hii ni ile baby wrap. Baby romper.
Ati round.
Baby romper during baridi time. Walimpatia two types, the heavy one and the light one.
Yes.
So this one is the heavy one, which will be used during baridi time. And I guess by the time najifungua, inaitwaje? 2 months forward, 3 months forward, baridi itakuwa imenani, imekuja. So this is the other romper ambayo ni light. This one here. So the other one was quite heavy and this one is quite very light during the seasons ambazo hakuna baridi kali kali. Alafu this is my cute receiving set. Oh, look at that. Minimingles Baby World. I was just so, huyu alinibamba sana venye ana smile. So watoto wangu watakuwa tu wana smile, wana smile and the mittens. Ehe. Hapa sasa mimi mkikuja kunitembelea, I will make sure watoto wangu hawagwari uso because I have what?
Eh.
Mittens. Unaenda kuangalia a newborn. Newborn anakugwara mpaka unasikia ni kama unaweza achana tu na mtoto ukaenda kwako. Valisheni watoto tu mittens.
Mitten.
Ndo rafiki yako asikuje kwako akakukasirikia.
Eh.
Unashindwa mbona kuwa irudi mtoto alimgwara uso. Haya, these are the hizi ni suruali. What are they called?
Ni trousers. Ni trousers.
Flexible trousers zenye mtoto anavaa akikuwa nyumbani during play time, pale umeshamwogesha asubuhi, they look nice.
Eh.
So unaweza mvalisha hii bila Pampers, akakatia hii mat akicheza. Let the baby breathe. Nakumbuka venye tulikuwa tunaacha tunatembea tunakimbia tuputupu huko.
I know.
Sahii tume upgrade. Sahii tume
Lakini hamkukuwa mnacho mkiwa wadogo. Kulikuwa na kale ka age.
Lazima. Alafu nakumbuka tukiwa watoto, parents didn't care you are a boy, you are a girl.
Eh? Boy or a girl.
Utavalishwa tu nguo yoyote yenye atakutana nayo. Mwanzo ushago. Unakutana tu na kibaby boy kiko kwa dress.
Eh.
Kinakimbia.
Ami kwanza brother yangu alikuwa na dress moja.
Ona, ukijua tu first born wenu ni msichana, second born alivaa dress zake.
Ndio maana mi napenda wamama ambao wananunulia watoto nguo. Unajua kwa sababu gani?
Yeah.
Wengine wanataka tu watoto ati ya first born, second born ndio aende atavaa.
Ndo aende
Ndio unapata mtoto mwanaume anavaa ya wasichana.
dresses. Ni tu mwache tu watavaliana tu kwani.
Ah, ah, ai, mami. Kwani Minimingles tutakuwa wapi?
Hii ni shawl ya,
Hii ni light.
hii ni light shawl.
Yes. Hii unaweza toka uende nayo outdoor ama hata ukitembelewa na mgeni, sio lazima akuje na blanketi yake. Kwani wewe unatembea na blanketi yako sitting room?
Okay. Thank you.
Heshima kwa watoto wetu.
I know, right? I know. Hizi Wajaluo wanaziita piel nade.
I just talk to me directly.
Hizi sasa ni apiel nade. Alafu chenye kilinibamba zilikuwa nude colors and black and white. So that's what I really wanted na ikanibamba. Alafu hii hapa mbele ndo ilinibamba sana. Inakaa vizuri. Inakaa vizuri sana. Tunaanza kuingia kwa mada.
Eh.
Hii hapa. Mimi literally mimi during my times before nikuwe na ball nilikuwa sipendi pads. Sisi ni wale watu wa kutumia tampons. So nilikuwa hata najiambia I'm looking for somewhere wenye mahali ambapo kuna hizi panty. I don't like pads. Tampons, here we go. Mimi na tampons hivi. So nilikuwa najiambia nikishajifungua nitateseka because I really have to use pads na venye huwa zinanimake uncomfortable.
It's gonna be a hectic time for me. But then again, Minimingles wamenisort na mommy panties ambazo ziko na pads tayari, so what you just have to do is wear them.
Exactly. Yeah.
I won't be, yani sitakuwa na ile shida, mtoto nataka kumbadilisha, sijui pad imeruka upande mmoja, pad imekaa aje. Nikivaa, mtoto anavaa Pampers na mimi navaa Pampers, tunasonga. Ile set ya mtoto, it has thermometer, iko na tumakasi, iko na ile inaitwa nozzle ama inaitwa nini?
Okay. I just know what you're trying to say. Hata nishajua.
Hebu ngoja
Yeah? Lakini najua kile unataka kusema.
inaitwa aspirator.
Yes.
Aspirator ile ya hivi, usiende
I know.
usivute mtoto mapua na mdomo, because hivyo ndo niliambiwa Waluya anafaa kufanya, nijifunze. So it has the aspirator, it has the silicone finger brush ile ya ku clean ulimi wa mtoto, mtoto asinuke vibaya.
Eh?
Alafu it has a scissors, iko na kichana, hair brush, self cleaning tweezer. Hii tweezer inatumikaje kwa mtoto?
Jamani, hata wewe najua uko na Twitter.
Aha, nilishaiona video.
Eh.
Pia kuna kutoa mucus kwa mapua, making the baby have some comfortability.
Kutoa kwa mapua.
This is an electric double breast pump. Sisi ambao tumeamua we are working moms, please get a pump. I don't know how I want. Yani I want to advocate for this thing for any woman who wants to go back to work. Please, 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 please. If you're a woman and you are pregnant and you know after a while you leave the baby, uende kunaitwaje kazini, your baby needs to be on kwa bottle on the go. Tukisema bottle hatumaanishi uende uchukue maziwa. You can pump here and then kuna hii hapa nyingine. Hizi ni milk bags za kustore maziwa yako, breast milk kwa fridge. Alafu unaachia msichana wako, unamwonyesha how to warm the milk, how kuweka kwa chupa. You'll be okay as a mama, you won't be worried. Labda umerudi kazini in a month's time na mtoto wako alikuwa hajamaliza ku breastfeed. We have to breastfeed them for 6 months, so the pump will come in handy. Alafu hii hapa ni ya kustore milk.
Alafu hizi bags hizi. So you see iko sterilized. So hii haijafunguliwa. So hakuna uchafu imeingia ndani.
Okay.
Alafu usiende ukachukue hii ukairushe kwa microwave. So ukiachia mtoto ukiacha maziwa, si ndio?
Oh,
Umeacha na nani? Unamwambia akafanye nini? Atatoa maziwa mapema, si ndio?
Yeah.
Alafu ataiweka kwa maji warm, hata kama ni kwa kikombe hivi.
Maji warm. Oh, no microwave.
Hai, yes.
No microwave. Chemsha maji warm, eka. As a mother, I believe everyone has a heater and maji warm inakuaga kwa thermos.
Yes.
We all know why. I have come to realize that most mother struggles because they have changed the lifestyle. Wewe ulikuwa businesswoman, mwenzangu unajiraukia huko, unatoka unaenda kuzurura, unahangaika, unatafuta. Sasa hivi umebaki nyumbani, umekuwa ombaomba. Babake nani nipatie, babake nani nipatie. Haya, mwanamume naye pesa imekuwa kidogo. Kwa nini? Mtoto anataka Pampers, mtoto anataka sijui nini, mtoto anataka sijui nini. So you get a pump for yourself, for your mental health, so that you can help your partner, because mtoto anakuja lakini si eti mnaongezewa kipato.
Health.
Your salary doesn't increase just because you have a baby. So you can imagine. Sasa hivi mlikuwa watu wawili mnahangaikia nyumba, but then again all of a sudden we mtu mmoja, you are not going to work alone. Again one person ndo anafanya kazi. Mbona mtakosana ndani ya hiyo nyumba? Maana umezoea, ukitaka kununua kitu unatoa 500 yako unanunua. But right now you have to omba.
Ndio.
So let your baby not be the reason you're going to feel bad, you're going to have a mental issue. Just pump. Mnyonyi from day one. Azoee. The only difference is not direct.
Nimnyonyie. Usiku ukifika, nyonyesha mtoto wako. Thank
Unajua pia wajasahau, ukiwa na hii kitu unaamsha mbaba wako usiku, labda hukupumzika mchana, unaamsha usiku, hata mbaba wako atakuhurumia kwa sababu tayari kuna maziwa.
you. True. Maziwa. So wewe imagine you've not pumped, unataka kusaidiwa, unasaidiwaje? Babako ana maziwa? You think about those options. Ehe. This one sasa, this one. I have seen mothers on the internet crying. Why? Because of breastfeeding the first time. I said, I don't want to be a victim. Oh, I'm trying possible everything so that I can be a happy mother. Nikasema hii it is a must. It is a nipple shield.
Yes, nipple shield.
Inaitwa nipple shield. So ile kipindi ambacho umejifungua and it is your first time breastfeeding your baby, put it hapo jamani. Habari ya mtoto analia, we unalia. No. Let's be happy mothers. Me, I choose happiness. I choose kulea in the most happiest way and joyful way and painless way.
And painless way.
I don't want struggles. Oh, I choose nipple shield. I don't want cryingness. That's one I choose. Get a wipe kama hii, eka Dettol. Mtu akifika hapo, wipe. Maana kuna wengine hawana adabu. You want to carry baby, you've not washed your hands. Shame on you. And then if I say I don't want it, my baby, you'll say me, I'm bad person. I'm not bad person. You are bad person.
Exactly.
And then kidogo nimkatie mwana gunia. Almost nisugue newborn na gunia. But then again, here, hizi ni za kumuoshea mwana for the first time jamani. Inaosha vizuri, it is very soft and very tender on the baby's skin. Sawa sawa. Watu wa kutaka mambo maghali ghali, it is okay. But for me and my family, we choose Arimis plus coconut oil until the day they will grow. Sema ameni.
Amen.
Thank you. Q-tips are a must. Kuosha mtoto masikio, wewe na midole yako mikubwa unataka kumfanya hivi mtoto, shame on you. Get Q-tips. Eka tumafuta kidogo, pitisha around the sikio, nyuma ya sikio. Do you get that? Q-tips are a must. And pia nzuri za kuclean mapua ya mtoto. Get that. Ni ya tumbo. Tumbo la uzazi lifinywe lirudi ndani.
Vile yangu ilirudi.
Finya tumbo. Oh, niko na CC, nilifanya CS, sawa, ngoja wiki mbili. Finya tumbo. Sawa, rudisha tumbo la uzazi ndani. Wale ambao mmejifungua normal, jamani, this one in one day, just use it for better results. The earlier you start, the better.
The better.
The late you start, tumbo litakuwa limeshazoea hali ya kumwagika. So there is nothing we will do for you from there with these shorts. Akiangalia Kokomelo wangu atafundishwa Kiluya, Kokomelo ataenda kuijulia kwa kwao Kiluya. So hizo nani, wale ambao mnapenda kuvalisha watoto suti, haya, guest vest. Wewe unakutana na
Ati suti, suti, suti.
we acha, unakutana na mtoto jamani, hata mtoto hajamaliza mwaka, mama amemvalisha suti akamnyonga na kibota, jamani, alafu suti lenyewe likubwa linafika huku,
Ni shoti kama hii lakini inakaa kama trouser.
They look funny.
Wa mama.
So at this new age, please let us just try simple things for babies. I know it is your baby. Like me, as for me, no, my child will not do the suit. No. Taulo hii hapa, very soft. It has very nice. They have different colors. Hizi ni mimi colors ambazo nilichoose because I wanted to be neutral.
Hizo sasa, wewe unajua ulipanga kubeba watoto na hizi dera zako.
Na dera.
Ilibidi tukakuonya.
Okay. Hizi ni za
Tukakupanga.
sawa. Nilipatiwa hizi za kubeba mtoto maana ilikuwa kidogo abebwe na dera mpaka hospitali.
Dera. Mami anauza dera. Ashaweka dera kadhaa. Ati vile hivi ni 6.
Za mtoto.
Hizi ni ngapi?
Haya.
7. Pia ameweka dera 7. Hey, jamani mami.
Haya, hivi ni vile vinani vya watoto. These are the bibs. Mtoto akishamaliza kunyonya pa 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 pa, asikuchafulie nguo. Mtoto akibadilisha nguo na wewe unabadilisha, akibadilisha nguo na wewe unabadilisha.
Una huo muda wa kufua shosti? Mimi sina. Do the dips. Hizi zote zimetoka Minimingo Baby World and they have affordable prices. And mmesema mtakuwa na sale.
Tuko na sale. Almost, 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 almost. Tunaenda kwa
Almost coming, the sale is almost coming. Wakifanya launch yao. Look at that. It's so cute. It's so cute. Mwenyewe mtoto wangu atavaa iPhone. It is so cute. See, I love it. Baby sweater. Atavaa iPhone. So thank you so much, Minimingo.
welcome.
Wamenidropia nyumbani. Do you always drop?
Yes, we have home deliveries. Don't feel so much strained. Kukuja tao kuna jam and all that. We are
Alafu saa hiyo kitumbo kiko huku, unapigana na watu barabarani. Just stay at the comfort of your home, unaletewa kama hivi.
Alafu tunafungua mali yako ukiwa hapo. Vile mami anafanya hivi, tutakuja tutafungua hapo. Kile ambacho unaona ni kidogo, labda ulipenda kwa picha lakini imefika kwa ground unasema afadhali ungenipatia badala hii ya white ile ulipea mami, afadhali ungenipatia ya blue. Tutakubadilishia na hatutaongeza transport cost.
Haya. Thank you. Free delivery. Ehe, waambie mnapatikana wapi na namba ya simu mama.
Tunapatikana Ronald Ngala Street. Tunapatikana Ronald Ngala Street. Sasa hiyo ni junction ya Mfangano na Ronald Ngala. Kuna kibuilding kingine hapo kirefu kinaitwa Nairobi City Center. Hata ukisimama hapo hivyo chini utaona kuna baby shop hapo juu, mezzanine floor. The same floor kuna DTB Bank. So nambari yetu ya simu ni 0727 288 902.
Haya. Kwa taarifa yako Shogile, kama wewe ulikuwa umepanga kwenda na maleso yako, tulia mama, tulia. Kama wewe ulikuwa umejipanga shosti, unataka kwenda kubeba wana na dera, change your mind. If I can change my mind, na mnanijua, it is very hard to change my mind. Who is you? Change your mind, go to Minimingles, have a deal.
Baby.
Minimingo Baby World. Angalieni, mimi nina shilingi 10,000. Katika hii 10,000, I need a receiving 30, I need mother's thing. Naanzia wapi? I was very blank. I was very blank. Truth be told, I was very blank. I didn't know what was a receiving set. Mimi nilijua navalishwe kofia, avalishwe appeal nade, afunikwe na dera, atoke.
Yes.
But they changed my mind. There were so many things that I needed and I didn't know. So you just call them, find them, uko mali wako, ukienda uambie this is my 30,000, this is my 50,000, I'm looking for ABCD. And they have accessories too. For those wenye mshajifungua pia, maybe you want
Feeding chair,
feeding chair, feeding plates, hizi za watoto, mnyonyiza silicone they have, strollers, you understand?
strollers,
Vitanda za watoto. The next video I guess I'll be making is them coming to make, I know, them coming to make my house and maybe fixing my car seat and all that.
hata car seat.
So usiachwe nyuma mama, usiliwe kichwa, usiliwe kichwa na wewe tayari una mimba inakukula kichwa. Go to Minimingo Baby World, uambie this is what I have. Mwingine atakwambia nunua feeding chair sasa hivi, na hujanunua hata kishoti cha mtoto, huna pampers, unanunua feeding chair. So you go to Minimingles, they will take you through stage by stage. Mwana hujamzaa, unaenda unanunua, inaitwaje? Zinaitwaje hizi za kukula? Tule tu plates.
Kichwa yangu imeenda.
Zile plates za kukula za silicone. Huna pacifier ya mtoto.
Feeding set.
Ehe, feeding set. Huna hiki kidude cha kukushield jamani. Huna pampers zako. Wewe unaenda unanunua feeding set ya nini? You buy the things that are needed now. Ukijipanga panga tena sasa nenda kanunue feeding chair, feeding set, mwana ameanza kukaa.
Ama hata stroller baada ya miezi 8.
Thank you. You think about it and let me know, and let them know, because I will put the number down there. Sasa, it's your beautiful soul mommy and I love you all so so much. And ndo journey imeanza. Hii video hata ni ya katikati. I will take you back. Ah, jamani.
So much, and thank you all for subscribing and being here and watching. And tunasema kama huja subscribe wewe ni mchawi. Bye. Mwah.